Watoto wetu wasipolelewa wanalelewa na mitandao ya kidigitali.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amewataka wazazi na walezi kuwekeza kwenye maendeleo ya fikra za watoto ili kuokoa kizazi kinachotegemea kulelewa na mitandao. Dr. Gwajima ameeleza hayo wakati akizungumza na wakazi wa wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe, akibainisha kuwa kutokana na mabadiliko ya kidunia, Tanzania pia imekuwa na kizazi kinachokuwa kupitia malezi mtandao, jambo ambalo ni hatari kwa taifa. Amesema jambo hilo limetokana kwa kuwa bize na maendeleo ya vitu na kupuuza maendeleo ya fikra na kujenga kizazi kisichosikia kitakachokuwa na kazi ya kubomoa vitu vilivyowekezwa.
Tunahitaji kutengeneza miundombinu mizuri lakini na fikra nzuri, ili watu wengine wanaodhani ufumbuzi ni kuharibu miundombinu waone kwamba huo sio ufumbuzi, bali ufumbuzi wa changamoto zetu ni kuweka mezani na kujadili huku tukitunza miundombinu, kwa sababu vinginevyo tunajipa kazi nyingine ya kuja kuanza kutafuta miundombinu ndani ya nyakati ngumu ambazo rasilimali fedha zimekosekana, ni changamoto, hali ya hewa imebadilika, tabia nchi imebadilika na sisi tumeongezeka. Matokeo yake matatizo yale yatakuwa mara mbili. Tutoe nafasi serikali itimize wajibu wake kwa ushirikiano na wananchi, ili mema yote aliyotuandikia Mwenyezi Mungu yaweze kutimia chini ya uongozi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ameendelea kutoa fedha mbalimbali za utekelezaji wa miradi ambazo nyinyi wenyewe ni mashahidi, na hapa nimepewa figa ya bilioni 73 ambazo zilikuwa zimeletwa kwenye bajeti ya maendeleo kwa mwaka 2025/26. Hii itakuwa zaidi katika miaka inayokuja kwa sababu tunakwenda kwenye mikakati ya kutekeleza dira ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Mshikamano, utulivu na amani iwe ndiyo nguzo na msingi wa kuitazama mbele dira hii. Hivyo tunapojadili maendeleo ya miundombinu, hebu tukae chini tuseme tunawaleaje watoto wetu? Watoto wetu wasipolelewa wanalelewa na mitandao ya kidigitali, wanalishwa maneno mule ndani, hawana wa kumuuliza, wanadhani huo ndio ukweli, kwa sababu tumekuwa bize na maendeleo ya vitu, maendeleo ya fikra tumeyaacha. Fainali uzeeni, tutakuwa na watoto ambao mama yao na baba yao ni mtandao, hawatusikilizi, kazi yao ni kubomoa tulivyoviendeleza, na hatutafika. Tuwekeze kwenye masuala ya malezi na makuzi. Waheshimiwa madiwani, mko hapa, nimeambiwa katika mijadala yenu mizuri inayosababisha maendeleo tunayoyaona, kajiulizeni nyie wenyewe, mjadala unaohusu ajenda ya malezi na makuzi huwa upo au haupo? Na kama haupo, maazimio yake huwa ni mangapi? Yatokanayo na maswali mangapi yaliyoulizwa na waheshimiwa madiwani wangapi? Kama kuna sheria ndogo mnatunga, ngapi zimeelekezwa kwenye eneo la malezi na makuzi pamoja na maadili? Mkisha jijibu huko, jiulizeni baada ya mjadala wa kwenye ODC pale kwa mkurugenzi wa halmashauri, huwa nini kinajadiliwa na kuingizwa kwenye taarifa inayokwenda kwenye kamati za kudumu za baraza la madiwani? Na pale mjiulize kwenye kamati, uchambuzi wenu huwa unaacha maazimio gani eneo hili la ujenzi wa fikra kutokana na malezi na makuzi? Kwa maana tunakwenda dira 2050, eneo hili ni nguzo. Hatuwezi kuwa na vitu tu vizuri lakini watu fikra mbovu, wataturudisha nyuma. Lazima tujiulize, watu tunaoenda nao huko dira 2050 ni watu sahihi, wenye fikra sahihi, wenye maadili na malezi na makuzi?
Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Ludewa mwaka huu wamepata mahindi mengi sana. Mwenyezi Mungu alitujalia mvua. Wenzetu maeneo mengine vijana wanawaza kuandamana, sisi watu wanawaza kwenda kuvuna mahindi yao ili soko lao likija hapa waweze kwenda kufanya biashara ya mazao. Kwa hiyo tunaomba utufikishie mezani kwa mama Ludewa mwaka huu walete fedha nyingi za kutosha. Kuna mahindi mengi sana ambayo yanaweza kwenda kusaidia maeneo mengine. Ludewa safi, mahindi yapo, yapo eh?
Okay, sawa. Mheshimiwa Waziri, Ludewa serikali imefanya mambo mengi makubwa. Tumepata fedha nyingi sana. Mimi wananchi hawa wamenipa dhamana ya kuwa mbunge wao hii sasa awamu ya pili. Nimeshuhudia mambo mengi mengi ambayo nimeyasukuma kwa kushirikiana nao na yamefanikiwa. Ila hili la barabara kwa kweli linasababisha mambo mengine yasionekane vizuri. Ndio maana diwani wangu hapa ameongea kwa uchungu sana. Kuna zile kilomita 60, kilomita 50 kuanzia Lusitu hadi Mawengi. Tunashukuru sana serikali ilitoa bilioni 179 tukakamilisha kile kipande. Ile ni loti ya pili. Loti ya kwanza inaanzia Itoni mpaka Lusitu. Mimi na mbunge wa Njombe tuliungana, tunashukuru sana serikali ilitafuta mkandarasi, ila bahati mbaya huu mwaka wa tatu sasa mkandarasi yule alikuwa amesimama. Mimi na mbunge mwenzangu tumepigana sana, tumekaa vikao vingi na waziri wa ujenzi, na kwa taarifa nilizonazo mkandarasi amelipwa certificate zote alizokuwa anaidai serikali kwa barabara yetu, na ni mkandarasi mkubwa sana, ndiye aliyejenga daraja la Kigongo Busisi, anajenga ma SGR hapa hapa nchini na vitu vingine, ila kwa sababu alikuwa na madai kwenye miradi mingine ya maeneo mengine, kwa hiyo alikuwa na mjadala mkali na serikali kwamba alipwe madeni yake ya maeneo mengine ili aongeze nguvu ya kuja kuendelea na mradi huu. Hata kabla hatujamaliza bunge, siku ya mwisho yenyewe niliuliza swali, wananchi hao walinisikia na walisikia majibu ya serikali. Ndugu wananchi, baada ya pale tulikaa kikao na waziri wa ujenzi. Kwa hiyo mazungumzo yanaenda vizuri, naamini muda wowote mkandarasi atarudi site. Kwa nguvu yako Mheshimiwa Waziri, na nina imani leo leo utaongea na mama. Hii barabara ni kero kubwa sana kwa wananchi wa Ludewa na wanaamini ndio inawaletea umaskini wote huu.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na mimi ni Amiri Kilagalila.